Mwanza, jiji la miamba. Nikukaribishe katika makala fupi ambayo itaelezea historia ya mkoa wa Mwanza, mkoa wenye vivutio mbalimbali vya kitalii ikiwemo Ziwa Victoria. Karibu sana, uungane nasi katika makala hii fupi uweze kufahamu historia ya mkoa wa Mwanza. Karibu sana.
Karibu Mwanza.
Kwa majina mimi naitwa Deogratias Podo, ni mkazi wa Mwanza, lakini pia kwa sasa nipo nafanya kazi za utalii wa boti ndani ya Ziwa Victoria. Karibuni sana ndugu zangu. Kwanza ningependa kuwafahamisha Mwanza ni jiji ambalo linamilikiwa sana asilimia kubwa na, yani niseme lina milima. Kwa asilimia kubwa ya jiji la Mwanza ni sehemu ambazo zinamilikiwa, yani zinamilikiwa na mawe kuliko sehemu za tambalale. Kwa hiyo ndo maana linaitwa jiji la miamba. Kwa hiyo Mwanza sehemu kubwa sana imetawaliwa na milima, mawe pamoja na miamba. Lakini pia hapa tulipo tupo katika Ziwa Victoria na ni ziwa ambalo limeunganisha nchi tatu tofauti kwa maana ya Kenya, Uganda pamoja na Tanzania, ila kwa asilimia kubwa ya ziwa hili ipo Tanzania, inafuatia Uganda, lakini wanamalizia Kenya. Kenya wana asilimia chache sana. Kwa maana hiyo Tanzania tunaongoza kwa umiliki wa ziwa hili asilimia 49, lakini Uganda wana asilimia 45 na Kenya wana asilimia 6. Kwa unaweza kuona Kenya ni kiasi gani wana asilimia chache sana ya ziwa hili. So lakini pia ni ziwa ambalo linamiliki samaki aina mbalimbali, takriban aina za samaki 300. Lakini samaki maarufu au samaki ambao ni zao la biashara wanakuwa ni samaki aina tatu tu, kwa maana ya sato, sangala pamoja na dagaa. Hao ndio samaki ambao ni zao la biashara na ndio mnawafahamu sana kwa asilimia kubwa nyinyi watu wa mikoani. Lakini pia kuna samaki wengine kama kamongo, furu, sijui balala. Kwa hapo aina nyingi. Lakini pia sifa kuu ya ziwa hili ni kuwa na maji baridi, sio maji chumvi kama yalivyo ya bahari. Kama unavyoweza kuona, haya maji ni baridi kabisa, wala hayana shombo shombo la samaki, japokuwa yanahifadhi samaki. Asilimia kubwa ya watu wanaopatikana katika mkoa wa Mwanza, kwanza mkoa wa Mwanza una sifa kuu moja, ni mkoa ambao umetawaliwa na kabila la Kisukuma. Kwa Wasukuma ndo tuseme kama mkoa wao yani, kwa sababu ndo watu ambao wameutawala sana mkoa wetu wa Mwanza. Lakini pia ukiacha Wasukuma kuna watu ambao wanaishi kando kando za ziwa, tuseme kama makabila ya Wazinza, Wakurya, Wakerewe, Wajita na makabila mengi mengi. Lakini kwa upande wa Mwanza, mkoa huu unatawaliwa sana na Wasukuma. Yapo makabila mengi lakini kwa uchache. Kwa mfano, unapozungumzia Wasukuma, Wasukuma ni watu ambao hawakubezi sana katika uwekezaji wa majini. Yaani wao waliamini katika mifugo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Wasukuma sio watu wa uvuvi, hapana. Wasukuma wao ni wafanyabiashara tu. Lakini watu waliobezi katika masuala ya uvuvi ni yale makabila mengine ambayo yanaishi katika fukwe hizi za ziwa, ambao kama nimewatajia Wakerewe, Wazinza, Wakurya hivyo. Hao ndio wanategemea sana asilimia kubwa ziwa hili kwa ajili ya kuwapatia uchumi na vipato vya kuendesha maisha yao. Yes, lakini Wasukuma asilimia kubwa ni wafanyabiashara, wavuvi ni wachache sana. Mwanza tuna vivutio vingi, lakini kuna kivutio kimoja tu ambacho ndo kinawakilisha mkoa wetu wa Mwanza, yani ni cycle. Unapozungumzia cycle ni kitu kama alama yani ya mkoa wetu wa Mwanza. Ina maana kuna kitu ambacho kinautambulisha mkoa huu ambao ni jiwe letu la Bismarck. Ambao ni jiwe letu la Bismarck. Ile jiwe letu la Bismack Rock ni jiwe famous sana na ni jiwe maarufu ambalo linautambulisha mkoa wetu wa Mwanza kitaifa na kimataifa pia. Kwa sababu jiwe ile la Bismack Rock, before ya Bismack Rock lilijulikana kama jiwe la Baraka au Nyakaselo. Nyakaselo lilikuwa ni jina la kabila kama la Kibantu ambalo walilitumia Wazinza. Unaona bana. Lakini hiyo Bismack Rock ilikuja hivi karibuni baada ya mkutano wa Conference Berlin, yule aliyekuwa ni kiongozi mkuu Otto von Bismarck katika kuyagawa mabara. Kwa hiyo Tanzania tuliamua kama kumuheshimisha na kuamua kumbatiza jina lake ili jiwe kwa maana ya mambo aliyoyatenda katika ule mkutano wa Berlin. Yaani kinachofanya hilo jiwe liwe special, mimi naweza nikasema ni ile natural.
Au muonekano wake.
Kwa sababu muonekano wake, alafu ni kitu ambacho hakikutengenezwa na mtu. Yaani ni kitu ambacho unapozungumzia natural sijui unaelewa, yaani ni kitu asilia, ina maana hakuna aliyekiweka wala hakiexpire wala sio kwamba kuna muda kinafika. Japo kuna matetemeko yanajaribu kupiga yanapita radi, lakini hakijawahi kuteteleka wala kutikisika. Na ukiangalia kina sehemu ndogo sana ya balance ambayo imefanya nini? Imeshika katika jiwe hilo. Kwa hiyo Sifa kuu ya jiwe hilo na kinachofanya watu wengi wanakipenda ni ile asilia yake. Zamani mkoa wetu wa Mwanza kidogo ulitawaliwa na ile picha ya samaki, lakini watu wakaja wakaona mbona hii kitu kama kimetengenezwa na mtu. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa na uwezo tu wa kuchukua ile mchoro wa pale samaki akapeleka katika hoteli yake, katika nyumba yake. Kwa hiyo ile samaki ikapoteza usamani wake. Sio, unaelewa, kwa sababu ni kitu ambacho kiliwekwa na mtu. Lakini ili jiwe haliwezi kupoteza usamani kwa sababu ni kitu ambacho ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hakipatikani duniani kote isipokuwa Bismarck. Japo mawe mengi, lakini thamani ya hili jiwe itabaki kuwa hili. Watalii wanakuja na wanatokea kwa wingi sana kwa ajili ya kutaka kujua. Unajua jinsi linavyoonekana ndo mtu anashawishika kuja kuona, je, ni nini ambacho kimeshikilia pale. Unaweza ukasema labda kuna sumaku au walidirili labda wakaweka juu ya jiwe lingine, lakini hapana. Yaani ni ile asilia ndio inavutia watu wanakuja kufanyaje, kulitafuta.
Uzuri wa Mwanza umebebwa na vivutio mbalimbali. Kama hapa nilipo, niko juu ya miamba, jiji la miamba. Kuna ziwa Victoria, kuna samaki watamu, sato na sangara, na kuna watu wa Mwanza, Wasukuma, Wazinza kama ulivyosikia, wenye ukarimu mzuri sana. Karibu sana Mwanza, hapa ndiyo Mwanza. Wabeja Kulumba. Asante sana Tanzania, unforgettable.